Tembelea, utapata moyo tena kwenda?
Hapana.
Hapana, si ndio? Kwa hiyo kumbe hata Mungu wetu anawakaribia wale wamkaribiao. Ukiwa huna ukaribu naye hawezi kukaribia tena, anakimbia mbali kabisa, maana kuna wengi wanaomhitaji. Kwa hiyo ujue kama ukikasirika kwamba ndugu yako fulani nikiendaga kila siku mimi ndo najikomba kwake, siendi tena. Na Mungu wetu wapendwa ndo alivyo. Kama una ukaribu na Mungu na kutengeneza njia nzuri na Mungu na kuwa na wokovu na Roho Mtakatifu tembea naye, basi jua Mungu hayupo ndani yako. Hata maombi unaoomba ni kama unayatupa jalalani. Yaani jua Mungu wetu hata kusaidia wala kukusikiliza. Amina pendo?
Amina.
Hawezi kukusikiliza kwa sababu mtii, utembei naye, umemtupa kando, alafu unamuomba nini sasa? Na wakati anayetujibu na kututendea ni Mungu wetu aliye wapi? Aliye mbinguni. Labda utafute njia zingine ambazo unasemaga mimi njia za shortcut. Maana wengi kuzunguka tunaona shida, tunapenda shortcut. Ndio hivyo, ende kwa manabii ukatapeliwe, ukaambiwa lete mafuta 100,000, maji ya mfuniko wa bluu, nguzo sijui 10, ushike 10,000 na wewe wakati mwenyewe maisha yako 10,000 mapema. Eh?